Kama ambavyo nilivyokuwa nikizungumza na nikielezea katika miaka mingi kwamba dunia yetu sasa inatoka kwenye kuimbia CD tunakwenda kwenye live. Naikumbuka kwamba wanamuziki wa Tanzania wengi wamezoea kuimbia sana CD. Kwa hiyo tunapowaondoa kwenye kuimbia CD kuwapeleka live, huwa tunawatoa kidogo kidogo. Huwezi kuwatoa ghafla. Hata mtu anapoumwa huwa ugonjwa unaingia kwa mara moja, lakini kutoka unatoka kidogo kidogo. Kwa mantikio kwamba upigaji wa live unaendelea, tunaanza kuondoka taratibu kwenye kuimbia CD tukienda kwenye live. Kwa hiyo Mwanza wapo watu wa live watapiga, Simiyu watakupiga live, na pamoja na Dodoma watakuwa wanapiga live. Kwa hiyo tunajaribu kuondoka taratibu kuelekea kwenye kupiga muziki wa live. Kwa hiyo katika mkoa wa Dodoma upigaji wa live utakuwepo na uimbaji wa CD pia utakuwepo. Maandalizi ya tamasha Pasaka kama nilivyozungumza toka awali kwamba ameshakamilika. Maandalizi yamekamilika kwa asilimia kama nilivyosema 100. Kama nilivyosema tamasha Pasaka linaanzia mkoa wa Mwanza. Mwanza ni tarehe 1 mwezi ule wa 4 katika ule uwanja wa CCM Kirumba. Baada ya hapo tutaelekea katika mkoa wa Simiyu. Simiyu tutaelekea pale Simiyu tarehe 2 katika ule uwanja wa halmashauri ya pale mjini Bariadi. Tarehe 2 ndio tutalifanya tamasha pale, na baada ya hapo leo hii nataka nitangaze mkoa mwingine mpya ambao tumeuingiza katika tamasha la Pasaka. Mkoa huu ambao tumeuingiza katika tamasha la Pasaka ni mkoa wa Dodoma. Tumeona ni vizuri sana tuzunguke kote, lakini tuhakikishe kwamba tunafanya tamasha katika mkoa wa Dodoma ambapo ni makao makuu. Na hili ni lengo kubwa la sisi wenyewe waandaaji. Tukaona kwamba ni muhimu tamasha Pasaka ituzunguke kote, lakini tuhakikishe kwamba makao makuu ya nchi yetu tamasha Pasaka lazima linafanyika. Kwa hiyo tumeamua kulipeleka tamasha Pasaka makao makuu ya nchi yetu, mkoa wa Dodoma. Mkoa wa Dodoma tutafanya tarehe 8 mwezi wa 4 katika ule uwanja wa Jamhuri pale mkoani Dodoma. Ndipo tamasha Pasaka litafanyika. Kwa hiyo ile timu nzima ambayo inatoka kule Mwanza ya waimbaji kuelekea mkoa wa Simiyu, tukitoka Simiyu tarehe 2 tutaelekea katika mkoa ule wa Dodoma tarehe 8 mwezi wa 4 pale katika uwanja wa Jamhuri. Nataka niwaambie wakazi wa mkoa wa Mwanza wajiandae na tamasha la Pasaka linakuja katika mkoa wao. Nataka niwaambie tamasha la Pasaka waliloona katika kipindi kilichopita, maana tuna muda mrefu hatujagusa katika mkoa wa Dodoma, zaidi ya miaka 5 hatujafanya tamasha katika mkoa wa Dodoma. Sasa hivi sasa tunaelekea mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tunawaambia kwamba tamasha la Pasaka waliliona miaka 5 iliyopita ni tofauti sana na tamasha ya Pasaka la mwaka huu 2018. Lina tofauti kubwa, waimbaji wengi, waimbaji wazuri, tutazindua albamu ya Rose Muhando, kuna waimbaji underground wapi ambao wengine hawafahamu, wataona siku ile. Nataka niwaambie siku hiyo kutakuwa kuna vitu vingi sana vitafanyika katika mkoa ule wa Dodoma. Na pia muda si mrefu tutamtangaza mgeni rasmi katika mkoa wa Dodoma ambapo ndio makao makuu ya nchi yetu. Kwa hiyo wakazi wa Dodoma, kaeni tayari mlisubiri tamasha Pasaka tarehe 8 mwezi wa 4 pale Jamhuri, uwanja wa Jamhuri.